Vyake vinamuangusha. Harmonize matukio yake, vitendo yake vinamuangusha. Ndio maana mara nyingi nasema Harmonize anaimba lakini mshamba.
Mlimbukeni.
Mimi nasema wazi hakuna kitu ambacho anaweza kunifanya. Harmonize anajua kuimba lakini Harmonize ni mshamba. Leo Harmonize itakiwa tumuone mbali zaidi. Kipindi kile alipata collab na kina Yemi Alade, alipata collab na Burna Boy, msanii bora Afrika kwa sasa hivi. Diamond Platnumz alimuinua vya kutosha. Wasanii wengi wa Nigeria, nakumbuka kwa msanii mmoja aliimba na Harmonize, akaimba na Ibra wa Konde Gang pia aliimba naye humo ndani.
Akina Yemi Alade.
Sasa hivi wana level kubwa kweli kweli. Kwa best wa Burna Boy. Hivyo unaelewa kwa nini Burna Boy kaacha ushikaji na Harmonize? Kwa sababu mbona mbumbu.
Tuambie.
Burna Boy.
Ya chini tulikuwa tunasikia alikuwa anataka kuingia kwa P Diddy akakataa, ndo maana urafiki ukafa.
Mimi ngoja nikwambie. Harmonize angekuwa msanii mwenye mafanikio makubwa kuliko hata Diamond. Kutokana alikuwa tayari ameshaingia kwenye njia za msanii mkubwa. Ameshatengeneza urafiki na msanii mkubwa Afrika kwa sasa hivi. Msanii mwenye mafanikio makubwa ndani ya Afrika, namzungumzia Burna Boy. Lakini kilichomwangusha Harmonize baada ya Burna Boy kuona ya kwamba huyu mtu hajielewi. Yaani unajua wenzetu wanaangalia mbali, wenzetu wanaangalia mbali. Burna Boy alimwangalia Harmonize akaona huyu mtu hajielewi. Huyu mtu anapenda sifa ambazo hazina msingi wowote. Huyu mtu hawezi kunipa mawazo mimi ya kufika mbali. Huyu mtu anapenda sana wanawake wenye makalio. Huyu hakuna kokote ambako nitafika. Sifa ambazo hazina msingi. Hakuna kokote ambapo nitafanyaje? Nitafika. Burna Boy akambwaga Harmonize. Sasa hivi Harmonize sio rafiki tena na Burna Boy kama zamani. Harmonize sasa hivi hata akikutana na Burna Boy hivi watasalimiana tu, inakuwaje? Kila mtu ushikaji kama zamani. Hamna.
Hamna.
Wale wenzetu hawezi kuishi na watu ambao kama hivyo ambao hawajielewi. Hawawezi hata kidogo. Kwa hiyo ni wakati sasa wa Harmonize, kama ambavyo ukipita kwenye story yake ameandika, wa kujitafakari. Ni wakati ambao Harmonize anatakiwa kujitafakari ya kwamba alikosea wapi ili arekebishe. Hatumsemi ili tuonekane ya kwamba sisi ni wabaya kwake, tunamsema ili ajirekebishe. Na mtu yeyote ambaye anakukosea na anakusema, lengo lake ni wewe ujirekebishe. Harmonize anatakiwa kujirekebisha kwa sababu ametereza. Na narudia tena, waliomterezesha asilimia kubwa ni wanawake. Ajirekebishe, ajipange upya, aanze upya. Nafasi bado anayo, muda bado anao, aanze upya aweze kuingia kwenye njia tena kama ambavyo kwa zamani. Sasa hivi ameachwa, huo ndio ukweli.
Naam, ameachwa.
Na kutaka kujua kwamba Harmonize ameachwa, nilizungumzia show ya Harmonize ambayo alifanya katika uwanja wa Mkapa ya Mwananchi, siku ya Mwananchi.
Naam.
Harmonize kwa ukubwa ambao alikuwa nao Harmonize, ilikuwa sio mtu kufanya show ile. Show mbovu, kila mmoja aliponda show ya Harmonize. Wapo mashabiki wa Harmonize hapa ambao watakuja kutukana. Naelewa hivyo. Ya kwamba unaongea vitu gani? Wanatukana kwa sababu wamesema msanii wao. Lakini mimi sio kama namsema kwa sababu eti simpendi au namchukia.
Unamsema ili mradi abadilishe tabia yake.
Namsema ili mradi abadilike.
Naam.
Harmonize hakutakiwa kuwa hapa kwa sasa hivi. Alitakiwa awe mbali kweli kweli. Leo tumeona Diamond inaelezwa kwamba amepeleka nyimbo mbili kwenye Grammy.
Na ameingia vipengele viwili vya tuzo.
Tulitegemea kumuona hivyo Harmonize akipeleka huko, sababu Diamond kashakuwa legend. Harmonize huko tunamtegemea atakiwa awe huko.
Naam.
Umeona? Lakini Harmonize abadilike, aachane na akili za kuangalia makalio kwa wadada. Mashepu sijui nini, aachane na hizo, focus kwenye kazi.
Naam.
Hivi kwenye kazi.
Afocus Kwenye kazi.
Kwanza mimi bwana, mimi binafsi na Harmonize tunapishana.
Naam.
Mimi wanawake wenye makalio hatuendani. Hatuendani. Yaani sio vitu vyangu.
Naam.
Mimi nataka vimodomodo, vikina Zuchu, vikina Nandy, vikina Yami, yaani
Mbona kama upo upande wa Diamond hivi?
Sio kina upande wa Diamond. Diamond
Sasa mbona unataja Zuchu?
Mbona mtu kama Diamond?
Jamani, kwa hiyo sitaji hata Nandy jamani.
Ndio kusema hivyo. Yaani mimi na Harmonize hatuendani.
Hamuendani, lakini wewe kama Diamond vile yani ile Dona nani unajua.
Yaani ndio Yaani vidogo vidogo hivi.
Bwana, nilikuwa na Mr. Ngovi akiwa anamshauri Harmonize kuachana na tabia ambazo zinazompelekea kuto kufanya vizuri katika mziki wake. Usisahau kusubscribe, lakini usisahau kumfollow Mr. Ngovi TZ pale Facebook anapatikana, lakini Instagram unaweza kumpata kama Bato TV. Usipite bila kuacha comment yako kwa kitu ambacho nimechozungumza, utakuwa umetisha zaidi.